Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapo Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio kwanza kutazama video zetu zingine. Na Gaucho ambao ni the ghetto president, basi inasemekana amepangiwa kuuawa hivi karibuni na ametafsiriwa ama ametabiriwa hivyo ya kuwa atauliwa karibuni ili kuzidi kuleta machafuko nchini Kenya na kuleta chuki baina ya kabila kadhaa ikiwemo Wakalenjin na Wajaluo na Wakikuyu ambao hivi sasa tunaona watu hao basi hawako pamoja na kila mmoja anataka mtu wake akaweze kuongoza, lakini Gaucho anasemekana atatumika na serikali na basi wanapanga ama kuna mpango kumaliza Gaucho ndio chuki hizo zikaweze kuzidi na ikasemekane ni watu wa opposition ndio walimmaliza, lakini itakuwa ni serikali. Na hivi majuzi basi maandamano ambayo yalikuwa ya Gen Z na kutaka haki Albert ambaye aliuliwa na polisi, basi inasemekana Gaucho alitumika pande za Nairobi akavunja vunja vitu ikiwemo dustbin kutoka ambazo ziliwekwa na Mosiria pande za Nairobi, lakini watu wanasema basi ilikuwa ni njama ya serikali na kumtumia Gaucho ili wakaweze kuchoma magari, wakaweze kuvunja vunja kila kitu Nairobi ili ionekane maandamano hayo yalikuwa si maandamano ya amani, na ilihali ilikuwa ni maandamano ya amani. Watu wenye walikuwa wanaandamana kwa amani na kutaka haki ya kijana Albert, lakini kuna gunza ambao alitumwa ikiwemo Gaucho ambaye inasemekana anatumika na serikali ili kuleta chuki, na inasemekana watu ambao watamuua basi ni watu wa opposition, ndio watu wa serikali ndio watamuua, ndio wasemekane watu wa opposition ndio wamemmaliza, ndio wakazidi kuleta chuki baina ya kabila hizi tatu ambazo nimezitaja. Na hizi hapa video, make sure unatizama, ikiwemo Gaucho mwenyewe ambaye amekanusha madai ya kuwa yeye alitumika pande za Nairobi kuvunja vunja vitu, maduka na kuchoma magari. Amesema si yeye kabisa na asitishiwe. Na basi amejitokeza kimasomaso na kuongea bila uoga. Na kuna jamaa mwingine pia naye ataongea na kutabiri kifo cha Gaucho. Hizi hapa video, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza basi nakuomba ukiweze kusubscribe ndio ukiweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Wacha niwaambie wadau, na hii nitawaambia for free and you mark my word. Unaona huyu jamaa anaitwa Gaucho? Si unaona Gaucho venye anapiga mdomo ya hate speech na haulizwi na hashikwi na DCI na hakuna mtu anamuuliza swali, oh Wakikuyu hamtapita Thika Road, oh Wakikuyu hamtafanya nini? Niwaambie ile kitu ita happen. Gaucho will be killed. Gaucho atakuja kuuawa soon and very soon. And you mark my word. Mimi sikwangi mwenda wazimu, mimi akili niko nayo sana. Gaucho atakuja kuuawa. Na akiuawa itasemekana ni Wakikuyu, akina Gachagua na Wakikuyu wamemuua. Ndio kuanza kusemekana Wakikuyu wanaua Jaluo. Okay? Si Gaucho ni mtu anajulikana? Si huyo mtu huongea very ruthless. Si anaongeanga tu papa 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 na hawezi ulizwa. Yeah? Unaona venye ana spreading hate speech between Wakikuyu na Wajaluo. Gaucho atakuja kuuawa. Na ile siku atauawa kutasemekana sisi Wakikuyu ndio tumeua yeye, sasa Wakikuyu tumeanza kuua Jaluo. Mark my word. Mark, mimi hakuna mahali najua, sijui anything about it. I have no, sina any information about yeye, but huyo mtu nimeangalia video zake venye anaongeanga, venye anaongeanga, venye anaongeanga, nikajua hapa there is something. Na wewe ukiwa mtu uko na akili vizuri utaona hapa iko kitu, iko kitu imefichwa. Siku moja utasikia Gaucho amepotea. Tena usikie ameuawa, amepatikana sijui Naivasha. Tena utaanza kusikia kukisemekana Wakikuyu ndio tumeua Gaucho, so sisi Wakikuyu tumeanza kuua Jaluo. Ngoja utasikia ndio uadui ikuwe mingi between sisi Wakikuyu na Wajaluo. Mark my word. Na itakaa sana, just watch. Just wait.
Mnaona mandoto gani? Mimi ni Mjaluo kutoka Migori. Mimi ni Mjaluo kutoka Migori, na hapo ndio jinga roundabout ya ujinga inaanzanga hapo. Unaona? Sasa ile mtu anapiga hesabu eti tukipata Gaucho tutachoma. Watu wenye umetoa sasa hiyo sasa Nyanza. Mmewatoa Nyanza. Mmewatoa. Wacheni upuzi hiyo. Unaona? Nyinyi ndio mliweka William Ruto. Mlisupport William Ruto, mlituambia Raila Odinga si option, aidha hatakuwa option na hatakuwa option. So mnatusumbulia nini? Mimi kama ingekuwa ni Raila Odinga amenipea eti instruction ya maandamano, eti mngekuwa mnaandamania Raila Odinga, hiyo kitu tungemaliza before second half. Wache hiyo mlienda hata 1 hour. Tungemaliza before second half. Wacheni kuweka picha ya vijana kwa nini?
Unaona, mimi kama juzi hiyo video mnaweka, tulisema tuna protect Mbadi. Juu nyinyi hamkuamini ya kwamba Mbadi anaweza soma budget, juu mnaamini pesa ni yenyu, ifai kusomwa na Mjaluo. Na jana mlikuwa mnakuja kuenda parliament kuleta story, mkijifanya ni story ya Ojwang, mkuje muzuie Mbadi kusoma budget. Unaona, lakini msichukue hiyo kitu eti mchukue kifo ya ndugu yetu, mnajifanya ya kwamba nyinyi ndio mna mkono chungu sana kutuliko. Unaona, si ndio tuko na uchungu, na mtupee pia justice kwa wale watu mshaua kutoka na watu wenyu, mtupee hao justice. Unaona, na mimi nataka kusema sisi tuna support broad based government, whether mnaita blood ni what government. Tulisupport Uhuru hapa, alinaona mpaka mapua na hakuna kitu alitupea. Unaona, Ruto ametupea finance minister, ametupea CS Raymond Omollo, ametupea Oparanya, amepea Joe, amepea Opiyo Wandayi. We will defend it na tuta defend vile mna defendingi hiyo uongozi yenu. Kwani nyinyi akina nani? Nyinyi kama mnataka kutoa Ruto gojeni 2027, mchukweni kura, mkuje mtoe na kura, si eti threats na online eti msalamie. Na Boniface Mwangi, we con wazungu. We con wazungu. Lakini mimi hii mazoeano unapost jina yangu eti nini nini nini. Ndugu yangu, kama we ni mwanaume ukweli na unajitambua, uniambie mali tunaweza patana na wewe na hiyo kikundi yako ya sijui takataka ya nini ya hiyo nini unasema. Si wewe unapata pesa kutoka nje, mimi nitakuja tu mimi. Wewe unapata pesa ya nje huko nje, ukishafanya upuzi last time mlichokota pesa na huyo takataka inaitwa Nifa, mkaokota pesa, iko vijana bado wako na risasi kwa manyumba. Kwa hiyo maandamano ya Gen Z. Dakika mwisho mlikuwa Lukenya, mmenunua shamba, mmerelax mali kwa nini? Mnataka the same same thing, vijana watoke, nyinyi mpate pesa kutoka nje. Mlitoka hapa mnaenda kuandamania Tanzania, Mama Suluhu akawakataza, mkarudi hapa. Alafu hiyo kurudi hapa sira yenu mnaniletea mimi. Eti mimi ndio mnaniletea sira. Mimi nataka niwaambie business community, nyinyi ndio mlianza kudefend biashara yenu. Sasa zile jana waligeuka wanapiga nyinyi, mnakuja kusema ni mimi nimeorganize business community. Mimi ni mwanachama wa ODM na mimi na support Raila Odinga, na Raila Odinga Mungu kwa mnaenda kuandamania Raila Odinga. Na mimi nataka niwaambie sisi Wajaluo mlikuwa mnatarajia tuende maandamano, tuwezi fanya maandamano kama baba hajatupea instruction. Na sisi pia kwa maandamano yote kama baba hajanipea instruction. So hizo vitu mnatuletea sira yenyu za vitu zenyu, tafuteni mtu kama Mama Suluhu alikutomba matako huko ukakuja hapa wanataka kuletea mimi hii hasira, hii hasira pelekeni. Unaniambia bado Ruto, usikubali hizi takataka za NGO eti Martha Karua na miaka 100 years leo ndio anajua kupigania human right. Mtu kama Willy Mutunga amenyanyasa watu nini hapa kotini. Alitusomea ruling ya baba na 3 minutes. Mtu kama Kivutha Kibwana amesha kuwa governor, amekuwa MP, amekula tam mbili. Wanakuja eti vijana wanafuata eti hao ndio wanakuja kupigania human right. Watu washa kuwa menopause ya maisha. Na naambia vijana msikubali kutumika na huyo mtu anaitwa Boniface Mwangi. Boniface Mwangi asikuje kuwatumia eti anachukua pesa huko yeye na kina Martha Karua.